Hatutoi kwa si kwamba hatuna.
Our people, we don't give is not like we don't have.
Nasema Mungu sitoi tu, kesho nataka niwe,
We say, no, God, I don't give because tomorrow I want this.
maana hizi nimetaabikia sana.
Because I fought a lot for this.
Hebu mwangalie jirani yako.
Look at your neighbor.
Hakuna kipindi ambacho huwa niko makini sana na adui kuto kunisemesha.
There is no time which I'm careful with an enemy to not talk to me.
Hapa Zanzibar kipindi hiki ni cha low season.
Here at Zanzibar, this is a time of raw season.
Yaani watu wameshapangilia kabisa kila mwisho wa mwezi.
People, they arrange that at the end of the month,
Kama kijana wangu huwa anakula chapati 5,
if my young eating 5 chapati, in the low season he eat 2.
low season atakula 2. Kama kijana wangu anakula kilo 1 ya mchele, low season hii atakula nusu kilo.
If he eat 1 kilogram of rice, in the low season, he will eat half a kilogram.
Akili kabisa inazungumza sasa hivi ni low season.
His mind speaks, this is low season.
Ni lazima nijipange.
I should prepare.
Kuna wengine tumelipa kodi ya nyumba kabisa ili tusisumbuliwe,
Others we pay in order to not be disturbed.
na tunaishi kwenye utoaji wa akili zetu, sio wa utoaji wa Mungu.
And we live in the offering of our mind and not the offering of God.
Mungu hapa anasema kwamba usifike hatua ukasema
Here says, don't the stage and say,
moyo wangu,
my heart,
nguvu zangu, akili zangu ndizo zilizosababisha haya.
my power, my mind are those which made this.
Elimu niliyotaabika form 1 mpaka form 4 ndio imenisaidia.
The education which I fought for is the one which helped me.
Biblia inasema bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana yeye ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri.
The Bible says, and you will remember your Lord, because he's the one who gives you power of getting wealth.
Hebu tufungue zile fahamu zetu.
Let us open our mind.
Wakristo sio wa kulialia.
The Christians are
Wakristo sio mtaji
not the capital
wa kukopa mabenki,
of renting from the bank.
mbali huo muda ni mchache.
The time is few.
Ndio maana huwa nawaambia hata wanaokopa, kopa kwa uaminifu kwanza mbele za Mungu.
That's why I told them who borrow for trust before the Lord.
Kuna mtu kweli amekopa anajenga.
There are people who borrow this building.
Kuna mtu kweli amekopa ameingia kwenye biashara, lakini biashara ile ile haitolei fungu la 10,
He get in business. But the same business is not given for it the 10.
kwa sababu anajua nikitoa fungu la 10 nitapunguza.
Because you know when I give the 10, I will reduce.
Nahitaji kwenda kuchukua manunuzi ya milioni 1
I need to go to take the buying of 1 million.
na kuja kuuza ile faida, naona ni kama nachelewa.
After selling,
Watumishi wa Mungu, acha niwaambie, mchungaji yoyote duniani ni ngumu sana kuombea uchumi wa mwamini
the servant of God, let me, any pastor in the world, it is hard to pray for economy of a
ambaye si mwaminifu.
who is not a belief, who is not trustful.
Ni ngumu sana. Bali atakwambia tu, jamani, Bwana awe nanyi,
He will tell you, may God be with you.
na tutaondoka tu kwa hivyo kweli, lakini sio Bwana Yesu, ni Bwana kale ka jamaa.
And we live like that, but not the Lord Jesus.
Kwa nini? Na Bwana anayosema kwamba Bwana awe nanyi ni ile yenye agano.
And the Lord who says, may the Lord,
Yaani Bwana awe nanyi kwenye ofisi, ukawe kichwa sio mkia.
may God be with you in the office, you become the head and not the tail.
Kuna majuzi nilisimamisha vijana hapa, nikaanza kuona maono.
I start to see the vision.
Kijana wangu hapa nakumbuka akasema anataka kuwa mfanyabiashara wa nafaka, nakosea, wa kuuza nafaka.
My young here told me he need to be a businessman.
Lakini fikiria nafaka iliyosimamishwa kwa mtu asiye mwaminifu. Hapa usimame.
Alisema nguo huyo vitambaa.
Alisema nguo.
He said
Ulisema vyote vyote.
all.
Huyu jamaa nampenda kwa sababu gani?
I loved this boy
Unaujua uchumi wa Suleiman?
because you know the economy of Suleiman.
Alikuwa ni mfanyabiashara wa dhahabu,
He was a businessman of gold.
alikuwa ni mfanyabiashara wa meli. Kama angekuwepo Zanzibar tungemuita Bakhresa.
He was selling the ships. If we could be that, we called him Bakhresa.
Alikuwa mfanyabiashara wa marashi, mafuta yale ya kunukia.
He was,
Alafu kilichonishangaza Suleiman, chakula kwa siku moja ng'ombe walikuwa wanadondoka wengi.
and the thing which shocked me is Suleiman, the food for one day,
Yaani chakula tu cha kwenye familia.
he was using many cows.
A food of the family.
Mpaka sasa nataka nikutangazie katika ulimwengu wa roho,
And now I want to tell you in the spiritual life,
Mungu anatembea na wana wa Israeli kiuchumi.
God worked with the son of Israel economically.
Mwisraeli popote alipo duniani anaelewa principles za kiuchumi.
Any Israel in the world understand the principles of economy.
Sijakwambia hujui. Unanielewa eh?
Do you understand me?
Anajua Mwisraeli ukimweka sehemu yoyote,
You know the Israel where you put him,
kanchi ka Israeli ni kadogo, lakini
Israel is small, but
masupermarket makubwa ya kimataifa utaikuta bidhaa ya Waisraeli imewekwa mule, na Waisraeli ni watu ambao wanaofuata kanuni.
the large supermarkets, you will find the good of Israel and there are people who follow the principles.
Kuna Waisraeli ambao hawamjui Yesu kabisa, lakini wanatembea na uchumi kwa sababu
There are Israel who don't know Jesus at all, but they work with the economy because
walifundishwa utoaji.
they teach about the offering.
Yupo mtu mmoja katika Agano Jipya
There is one people in the New Testament called Cornelius
anaitwa Kornelio. Alikuwa ni mataifa asiyemjua Kristo.
was don't know God.
Alikuwa na sifa mojawapo, alikuwa ni mtoaji.
One of his character was
Mungu akamtokea akamwambia, sadaka zako na sala zako zimefika wapi?
your offering and
Sio Buguruni, mbinguni.
in the heaven, reached in the heaven.
Zimefika mbinguni. Mungu anamwambia sasa basi, kwa sababu sadaka zako ziko mbinguni, chukua maelekezo haya, nenda kwa mtu mmoja.
God told him, now, because you are offering in the heaven, instruction, go to someone,
Alikuwa anapelekwa tu kwa habari ya kwenda kuokoka.
was taken for being saved ahead.
Kuna watu nataka niwaambie wasiomjua Mungu kwenye utoaji wako vizuri.
There are people that I want to tell you, they don't know God, but in giving they
Automatically kadri anavyotoa, na utoaji sio wa Wakristo, naomba unielewe.
automatically how he gives. And the offering is not for Christians.
Utoaji sio wa Wakristo tu,
Offering is not for Christians only.
bali wamiliki wa utoaji unapaswa wawe wale.
The owner of the giving should be them.
Sasa tunachoangalia, Suleiman alikuwa na biashara nyingi sana, na wenzetu walikuwa naambiwa ukimiliki kuku utoe zaka ya kuku, ukimiliki mbuzi utoe zaka ya mbuzi, ukimiliki njiwa utoe zaka ya njiwa.
What we look, the Suleiman had many business. If you own God, give the tent of God. If you own a dog, something this man.
Sasa fikiri huyu jamaa alikuwa mwaminifu kiasi gani? Sasa fikiri, ninachotaka kuambia,
What I want to tell you,
uchumi wako uko mikononi mwa Mungu.
economy in the hand of God.
Hebu beba moyo wa utoaji.
Carry the heart of give.
Toa kana kwamba unayemtolea ndiye aliyekupa hicho unachokitoa.
Offer like giving is the one who give you the thing which you offer.
Unajua kuna watu wanaamini fedha ni mfano.
There are people who believe money.
Michael hapa amesema anapata 350,000.
Michael said he gets 350,000.
Hiyo ni ya kwako au ni ya Bwana?
Is for you or
Ni ya kwako eh?
is yours?
Eh? Unajua jibu lake naliheshimu na mimi linanipa uhalali wa kusema ya kwake.
You know, I respect his answer.
Ikiwa ya kwake, Mungu hana chake.
If it's his,
Nimesema hivi, 350,000 ni ya Michael, lakini ikiwa ni ya Michael, Mungu hana chake.
I said 350 is for Michael. If it's for Michael, it's not for God.
Lakini kama ni ya Mungu, yaani inaingia tu mfukoni wa Michael.
But if it's for God, get in the pocket of Michael.
Cha kwanza anapoitoa anasema kwanza mwenye huu mshahara nimpe alichoniomba kwa hiari, nimpe.
The first thing when he gives, he said, the owner of this salary to give him the thing which he needed from me.
Hapo ndipo inayobakia hapa sio ya kwake tena.
What is what the remaining is not for him.
Matumizi anayoyatumia ni ya kwake, lakini anayemhudumia ni Mungu aliyempa hiyo.
All the users.
Umenielewa sasa?
Did you understand now?
Na ndio maana ukiwa tajiri usiwe na kiburi.
That is why when
Kuna matajiri wengine hata utajiri bado hatujafikia tu. Kuna matajiri. Anasemaje huyo mtu? Kwanza awe na appointment.
how he said he should have an appointment
Aiorozeshe shida yake.
to his needs.
Wengine tumefanya hivyo, pengine ulikuwa unasomeshwa na mjomba na shangazi.
Others we did so maybe.
Sasa yaani nimemsomesha kwa nguvu zangu. Hatujawahi kusema hivyo.
Did not say so.
Wewe huwezi kumsomesha, huna pesa.
Sura ya ngapi mstari wa ngapi inasema kwamba fedha na dhahabu ni mali? Hagai sura ya ngapi? Yohana, wewe tulia tu.
Which chapter?
Tulia tu. Ukiona kutembea tembea kama mimi.
If you want to walk, walk like me.
Fedha na dhahabu ni mali, tena na wale wakaao ndani yake, ambaye ni mmoja nani?
And those who
Michael. Yaani wewe kale ka pesa kako na wewe na viatu vyako yote ni mali ya Bwana.
your money, you and your shoes, all is the property of God.
Amena. Mimi nataka niwatangazie watumishi wa Mungu.
I want to announce to you the servant of God.
Hatujaokoka tu tuende mbinguni.
We are not saved only to go in the heaven.
Tumeokoka tumtangazie Bwana nguvu zake.
We are saved to witness the power of God.
Wingi wa nguvu za Mungu sio wingi wa washirika.
The abundance of the power of God is not the abundance of servant.
Wingi wa nguvu za Mungu sio wingi wa watoto ulionao.
Abundance of the power of God is not the abundance of the children you have.
Ni ile nguvu ya Mungu iliyoko ndani yako.
It's the power of God which is inside you.
Jitunze na pata nafasi ya kumuuliza Mungu, nitoe sadaka kwa mazingira gani?
Keep yourself and get the time to ask God the environment that you should be offering.
Kwa sababu usipotoa kwa Mungu maisha yako yatakuwa ni magumu.
Because if you not give to God, your life will be hard.
Na mara nyingi watu nazungumza somo la utoaji kwa wale wanaojua, sio kanuni ya kuwabariki watu, ni kanuni ya kumrudishia Mungu upendo wake kwetu
And many times we speak about the lesson of offering, those who know, is not a principle of blessing people, is a principle of giving back God for his love to us.
kabisa. Wanachotaka kuzungumza, kanisa tumebeba hii nafasi, lazima tukasirike.
So what I want to say, the church we carry this position, we should be angry.
Mimi ni mchungaji, ni ngumu sana kuombea uchumi wa mtu
I'm a pastor, it is hard to pray for someone economy,
ambaye haujulikani, ni ngumu sana.
which is unknown.
Na shetani
And the devil, when he calls his people,
anapoita watu wake, anajua nguvu walizowekeza kwake.
he knows the power that invested to him.
Amen.
Amen.
Kanisa, tunaelewana?
The church, do you understand?
Zaka, mtoto wa Mungu, ni mbegu.
Tenth, the servant of God is a